Nipe 19 mpaka 22 wasomaji. Wasomaji, harakisheni, wacha kumaliza time yangu. Nimebaki na wakati mchache sana. Zaburi 22, 19 mpaka 22. Maandiko nasema, but be not thou far from me, O Lord, O my strength, hasten thee to help me. Deliver my soul from the sword, my darling from the power of the dog. Save me from the lion's mouth, for thou hast heard me from the horns of the unicorns. I will declare thy name unto my brethren. In the midst of thy congregation I will praise thee. Sasa 19. 19 hiyo ndio inasababisha adui anakupiga vita. Nikwambia kwamba kwa nini shetani anachukia mtu ambaye ameokoka? Kwa nini mateso ya wenye haki ni mengi? Kwa nini mateso ya wenye haki ni mengi? Jibu ndio hili. Biblia inasema 21, jibu liko namba 22. I will declare your name unto my brethren, in the midst of the congregation will I praise thee. 20, 22. Kiswahili.
Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu.
Unasikia vizuri? Kwa nini adui anachukia watu ambao wanaokoka? Na kwa nini mateso ya wenye haki ni mengi? Number one, mateso ya wenye haki ni mengi kwa sababu wenye haki wanaitwa na Mungu ili walitangaze jina lake. Wenye haki wanachaguliwa na Mungu ili walitangaze jina lake. Yesu angelia machozi, Yesu angeteseka mchana wote, usiku angekaa kwenye maombi na dua mbele za Bwana, kwa sababu shetani hakutaka Yesu afanye kile ambacho alikuja kukifanya. So mwenye haki anaishi kwa mateso mengi. Ndio maana Zaburi akaandika akasema, mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana humwokoa nayo yote. Hauwezi ukatoa sifa zake Bwana, hauwezi ukatoa ushuhuda wa Bwana kama Bwana hajakuokoa. Ni lazima Bwana amekuokoa ndio unasimama na unatoa ushuhuda. Kabla sijafika pale, kwanza tumalizane kwanza. Ya kwanza ni kwamba ninateswa kwa sababu ya kutangaza jina la Bwana. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Hizo ndio nyimbo zinaitwa zinasemwanga zinapatikana kwa maandiko, na shetani hawezi kukuachia uimbe huyo wimbo vile inavyotakikana, maana mateso yatakuwa ni mengi. Nitahubiri injili yake Bwana wa mataifa mbalimbali. Atavuruga kwa sababu ni maandiko, ataleta shida kwa sababu ni maandiko. Kwa ndugu zangu katika kusanyiko nitakusifu wewe. Namba 2, mateso wenye haki inakuwa mengi kwa sababu Bwana akikuokoa na mmoja unatoa ushuhuda. So mateso yanakuja kwamba ukitaka kuokolewa, nyingine inakuja ili usitoe ushuhuda. Revelation chapter number 12 verses number 11. Ufunuo 12:11. Jambo la pili, mateso wenye haki ni mengi kwa sababu ya kwamba watatoa ushuhuda. Na hiyo ndio shetani hapendi ya kwamba kuachilia utoe ushuhuda. Hakuna. Ninasema utaitoa ushuhuda. Ninasema utaitoa ushuhuda. Nasema 2026 you must manifest. 2026 lazima uchomoke. Nasema hata kama umefinywa namna gani, 2026 lazima ushuhuda itaonekana. Lazima utaambia ndugu zako kile Bwana amefanya. Lazima utaambia dada zako kwenye Bwana amekutoa. Lazima utawaambia nilikuwa hapa nimemwona Bwana. Utaimba wimbo mbele ya ndugu zako, utasema nimemwona Bwana anapendeza, Bwana ameniokoa, Bwana amenitendea, Bwana ameniinua, Lazima ufike mahali mwaka huu useme enough is enough. Nimewekwa chini imetosha. Enough is enough. Nimewekwa kando imetosha. Enough is enough. Nimefinywa imetosha. Enough is enough. Nimebeba mizigo imetosha. Enough is enough. Mwaka huu lazima ninachomoka. Lazima watatambua ya kwamba kuna mtu katika nyumba ya baba yangu ambaye anaomba. Huu ndio mwaka lazima wakatambue kuna mtu katika nyumba ya mama yangu ambaye anaomba. Hii ndio mwaka lazima akatambue ya kwamba katika kijiji nimezaliwa kuna mtu ambaye amemaanisha maombi. Kama Yesu aliomba nitaomba, kama Paulo aliomba nitaomba, kama Daudi aliomba nitaomba, na katika vinywa vya umbwa nitatoka, katika pembe za nyati nitatoka, katika midomo ya simba nitatoka, mahali nimewekwa natoka. Ndio utokee, lazima utambue ya kwamba unahitaji kung'ang'ana ndio utoke mahali ambapo umewekwa. Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba maombi yako leo asubuhi hayataanguka patupu, yatazaa matunda. Ninakuombea asubuhi ya leo ya kwamba maneno ya kinywa chako yakapate kibali. Anayetafuta nafsi yako hataipata, anayewinda nafsi yako hataishika, anayekimbiza nafsi yako hataishika. Hata kama unaona kwenye ndoto wanakuja na visu, ninasema juu yako hawatakufikia. Hata kama unaona kwenye ndoto wanachimba shimo waanguke, wataanguka wao, wataanguka wao. Sitaki kujua vile watakavyoteremka, lakini nawatoa nyuma yako, ninawaingiza ndani ya shimo, ninawatoa kando yako, ninawaingiza ndani ya shimo, ninawatoa mahali penye uko, ninawaingiza ndani ya shimo. Ninasema watakuona ukiwa juu na wao wakiteremka. Haijalishi kile umeweka, kile kinajalisha ni damu ya Yesu, kile kinajalisha ni jina la Yesu. Wameshinda wakisema ya kwamba ndio mwaka hautaona mema. Ninatabiri juu ya maisha yako, Januari, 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 maombi yako yakasikiwe na Bwana. Januari, maombi yako yakapenye. Januari, maombi yako yakaingie. Januari, maombi yako yakashinde, kama vile ndege wanavyoimba nje. Ninasema maombi yako yakapepee, maombi yako yapeperuke, maombi yako yakaendelee. Kama huwezi funga vinywa vya ndege wa angani, yako kinywa kitafunga. Kama huwezi funga maombi ya ndege, yako maombi hayatafungwa. Kama huwezi funga ile ambao nyamaki baharini wanalia, ile ambao wanyama wanaomba usiku wote wanalia, usiku wote wanaitana, ninasema yako haitafungwa, ninasema yako haitafungwa, ninasema yako haitafungwa, ninasema yako haitafungwa. Inua mkono, sema my Father, ninaamuru mbingu zilizo juu yangu funguka. Amen. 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 Mzaburi anaandika akisema, kwa ndugu zangu katika kusanyiko nitakusifu wewe. Nimesema Revelation chapter number 12 verse number 11. Maandiko yanasema walimshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda. Ninakutuma leo, hiyo jambo ambalo linatendeka kwenye anga yako, hiyo jambo linatendeka mahali penye uko, hayo mambo yanayotendeka mahali penye unakaa, hayo mambo yanayosema kwamba utasonga, hiyo hali inayoonyesha kwamba umeshindwa, leo natangaza kwa madhabahu, haujashindwa bado, haujashindwa bado. Ninasema katika hiyo hali haujashindwa bado. Hiyo hali ambayo unaona imekaa ngumu, leo ukiondoka kwa maombi hapa, kuna kitu kinafanyika. Ninasema kuna kitu kinafanyika. Ninasema kuna jambo linatendeka. Ninasema kuna kitu kinaenda kutokea. Nasema kuna mambo yanaenda kutokea. Kuna vitu vinaenda kutendeka. Kama unaamini, shout yeah! Inua mkono wako, sema my Father, kila baraka zangu ambazo zilizopotea leo kwa jina la Yesu ninarudisha, ninarudisha, narudisha, narudisha. Verses number 20. Verses number 20, the Bible says, I love verse number 20. Verse number 20. The Bible says, deliver my soul from the sword, my darling from the power of the dog. Lift up Your hand and declare, my Father. Inua mkono kwa sauti, sema Baba, sema Baba, okoa maisha yangu na upanga wa kuzimu. Okoa maisha yangu na upanga wa mauti. Okoa maisha yangu na upanga wa kuangamia. Okoa maisha yangu na upanga wowote wa adui yangu aliyeapa akainua upanga, lazima ataniondoa. Ninatangaza leo, e Bwana, okoa maisha yangu, okoa maisha yangu. Sema uhai wangu ni wa thamani, ni wa thamani, ni wa thamani. Lift up your hand and declare, my Father, uhai wangu ni wa thamani, afya yangu ni ya thamani, urithi wangu ni wa thamani. Sema nani anayeshindana na mimi? Sema tena, nani anayeshindana na mimi? Sema tena, nani anayeshindana na mimi? Sema ni nani anayenipiga? Ni nani aliyeinua upanga? Ni nani anayeshindana nami? Sema sikataa, sema sikataa, sema sikataa, sema sikataa, sema tawanyika, sema tawanyika, sema tawanyika, sema kila upanga, sema kila mshale, sema kila silaha inayotafuta uhai wangu ambao ni wa thamani, tawanyika, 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 tawanyika. Dakika moja, dakika moja.
Sema mshale wa kifo, sema kila jeneza limetengwa kwa ajili yangu, limetengenezwa kwa ajili yangu, limewekwa sura yangu, limeandikwa jina langu, limewekwa picha yangu. Kila kaburi ambalo limezikwa ndani, matanga ambayo yamefanyika kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa nyumba za kiuchawi, kwa nyumba za kiuganga, matanga yanayobeba sura yangu, yanayobeba jina langu, sema leo nitafufuka. Ee Yesu, nataka nikujue na nguvu za ufufuo, nguvu za ufufuo, nguvu za ufufuo zilizomfufua Yesu. Njoo, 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 njoo. Sema leo lazima niamuke, lazima nionekane. 2026 nina manifest. Walinizika, nitamanifest. Walinisahau, nitamanifest. Walinifuta, nitamanifest. Walinificha, nitamanifest. Sema ewe msitu ambao umenimeza, nitapike, niachilie. Sema maji yaliyonimeza, unangoja nini? Scatter, scatter, scatter. Sema lazima nina manifest. Uhai wangu ni wa thamani, maisha yangu ni ya thamani, afya yangu ni ya thamani, pesa yangu ni ya thamani, kuendelea kwangu ni kwa thamani. Sema kila umbwa, kila umbwa, kila mnyama, kila mwanadamu aliye kinyume na mimi, aliyeniwekea mikono, aliyesema nipumzike, ewe mwanadamu, wewe ni mwongo, siwezi pumzika kama mimi ni maskini. Hakuna, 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 hakuna. Sema kila roho ya rest in peace, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, scatter. Ngoja kwanza nikupatie maandiko haya. Revelation chapter number 14, give me verse number 13. Ufunuo 14 nipe 13 mstari. Sawa. Hakuna.
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Twende.
Naam, asema Roho, watapumzika kutoka taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
Rudia tena.
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Tangu sasa wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana. Ayubu, maandiko yanasema akampenda Bwana, akafa akiwa amejiba miaka, siku zake zimekoma, akazeeka, akamaliza kila kitu alichohitaji hapa duniani. Daudi alimpenda Bwana, maandiko yanasema Daudi akafa katika uzee. Wafu wanaokufa katika Bwana, hao ndio wafu ambao wanakufa kama wameshiba miaka. Inua mkono, sema every premature death, every premature death. Sema kila kifo cha mapema kisicho cha Bwana, kisicho ndani ya Bwana, scatter, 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 scatter. Kifo cha sumu, kifo cha upanga, kifo cha ajali, kifo cha kunyongwa, kudungwa visu, kupigwa marungu, kushambuliwa, kuuawa. Every death that is premature. Sikia sauti ya Bwana. Scatter, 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 scatter. Scatter. Sikia hii, sikia hii. Maandiko yanasema namna gani? Maandiko yanasema namna gani?
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Inua mkono wako, sema my father, my father, nikafa mapema, sijabarikiwa. Inua mkono, sema my father, my father, nikafa mapema ni makosa. Nikafa mapema ni makosa. Nikafa mapema ni makosa. Sema kila kuhani anayenidai nife mapema kwa jina la Yesu. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Sema kila mbwa ambaye amepanua mdomo, sema kila simba ambaye amepanua mdomo, sema kila nyoka ambaye amepanua mdomo, sema kila mnyama aliyepanua mdomo kunimeza, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Sema kila kaburi ambalo limefunguka ili linimeze, catch fire, catch fire, catch fire. Sema my father, neno linasema wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana. Sema kila kifo kwa madhabahu ya giza leo kinawaka, leo kinawaka, leo kinawaka, leo kinawaka, leo kinawaka. Sema kila maziko ambayo yamefanyika wakanizika wakati wa usiku, wakanizika kwa madhabahu yao, wakanizika nikawa mgonjwa, wakanizika nikawa maskini, wakanizika nikachanganyikiwa. Sema Yesu, nataka kujua ya nguvu ya ufufuo. Leo hii ninafufuka, ninainuka, ninaamuka, ninarejea. Sema kila kifo, kila kifo cha mapema juu yangu, sikia sauti ya Bwana, hautafaulu. Sijalaaniwa, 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 sijalaaniwa. Sikia, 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 sikia. Kuna kitu hapo nimekuambia vitu mbili, nataka nikwambie tatu. Kuna vitu hapo tunataka tudili navyo kwa maombi mbaya. Sikia tatu iko hapo.
Naam, asema Roho, watapumzika kutoka taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
Sema Yesu ulisema duniani kuna dhiki, na mimi kama sijazeeka nishibe miaka, sitaki kupumzika. Unasikia kile kinafanya unauawa ni hiyo, kile kinafanya mnamalizwa ni hiyo. Maandiko yako very, very open. Kile kinafanya mnakufa mapema na mnazikwa, wachawi wanawamaliza ni hiyo. Na ndio maana mtu akigonjeka ambaye amerogwa, mtu akigonjeka ambaye amerogwa akiwa na miaka 35, 25, 23, 27, 15, akigonjeka sana, nasikia mama akienda pale anasema bale na hafwire ni shina uluhe. Na hafwire shina uluhe. Nyasaye muulusie, muulusie sana. Biblia inasema wafu hufaa katika Bwana, sio kila mfu. Sio kila mfu. Mimi siwezi pumzika kama sijamaliza kazi. Nitapumzikaje? Sasa ndio naingia kwa shamba unaniambia tupumzike. Na ndio naingia nimechukua jembe, nataka unaniambia ati enda pumzike. Nitapumzikaje? Kichwa yangu mbaya. Kichwa yangu, watu wenye wanaingiaga kwa shamba ama wanaingia kwa kazi alafu wanaitisha leave ni watu wanakuwa wazembe. Inua mkono wako sema leo. Kila nguvu za uzembe, kila nguvu za uvivu, kila nguvu za kuzembea kazini, leo nimekanusha, leo nimekataa, leo nimekataa. Sema kwa jina la Yesu, kila kaburi nimewekwa ndani, kaburi la umaskini na nimeridhika, kaburi la magonjwa na nimeridhika, kaburi la mateso na nimeridhika, kaburi la Kuhangaika na nimeridhika. Kaburi la kukosa amani na ninaridhika. Kaburi la kutoinuliwa na nimeridhika. Kaburi la kufichwa ambao nimewekwa ndani nami nimeridhika. Ati ninakuwa na amani, ninapumzika. Leo nimekataa, sitaki pumziko, sitaki pumziko. Sema sijalaaniwa, sema sijalaaniwa na sitaki pumziko. Nimekataa, sitaki pumziko. Sema nimekataa, sema nimekataa, sema nimekataa. Nisikie, alafu nataka kuingia kwa ombi. Biblia inasema, kisha nikasikia sauti toka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu. Mtu yoyote ambaye ameweka mtego wa kukuua 2026, mtu yoyote ambaye amechimba kaburi akakuzika akasema 2026 maisha yako amemalizana nayo. Mtu yoyote ambaye ameenda kwa kambi akaita waganga wachawi, wakachinja mbuzi, wakachinja kondoo, wakachinja kuku, wakafanya maagano kwa madhabahu ya giza, wakasema huyu leo hii tunaua, leo hii tunamalizana naye, 2026 hatamaliza, 2026 hataenda mbali, 2026 hatafaulu. Mtu yoyote ambaye amekuja kwa ajili yako akisema kwamba uondoke, mimi nasimama kwa neno la Bwana ambao anasema andika, wamebarikiwa wafu wafaao katika Bwana. Nami nasema kuna mtu atakayekuja akakuua kama umeokoka kabla siku zako kujaa. Ninasema kuna mtu atakayetokezea akamaliza maisha yako kabla wakati wako haujajaa, kabla hujazeeka. Sitakuzika. Siko tayari kuzika mtu ambaye hajazeeka. Siko tayari kuzika mtu ambaye hajazeeka. Lazima ukaitwe shosho, ukazeeka, ukashibe miaka. Lazima ukaitwe babu, ukazeeka, ukashibe miaka. Lazima ukamalize chenji yako. Ninakataa utagiva. Roho ya kukata tamaa na ikamata. Roho ya kuhangaisha na ikamata. Roho ya kuambia uinue mikono ujiachilie kwa kifo na ikamata. Roho ambayo inasema ya kwamba imetosha kufa nimeikamata. Roho ya kunywa sumu nimeikamata. Roho ya kunywa sumu nimeikamata. Roho ya kujinyonga nimeikamata. Ninatangaza juu ya maisha yako, hakuna mshirika atakayejinyonga, hakuna mshirika atakayejitupa ndani ya maji. Nasema hakuna mshirika atakayejitupa ndani ya maji. Hakuna mshirika atakayejinyonga, hakuna atakayejiondoa uhai. Utakunywa madawa na utakufa. Hicho kifo cha ndani ya shetani na kataa. Wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Bwana anasema mpaka uzeeke. Bwana anasema mpaka ushibe miaka. Bwana anasema mpaka uishi ukaone watoto wa watoto wako. Nami nasema kuna kifo ambacho kitakuondoa mapema. Hiyo magonjwa inazima. Aliyewasha taa ya magonjwa tunazima. Aliyewasha mshumaa wa magonjwa tunazima. Aliyewasha mshumaa wa mateso tunazima. Aliyewasha moto wa mateso tunazima. Anayechoma mdoli anasema anachoma mwili wako, tunasema ni muongo. Nafsi yako Ninaona mtu anaenda kuomba, naona mtu anaenda kuomba, naona mtu anaenda kubadilisha, naona mtu anaenda kubadilisha. Yesu alikuwa anamaanisha mpaka leo hii kuna mambo unakubaliana nayo, lakini leo naachilia neema, hautakubaliana na kifo, hautakubaliana na magonjwa, hautakubaliana na hali, hautakubaliana na misukosuko, hautakubaliana na mateso, hautakubaliana kuwa chini. Leo ninasema Yesu anaongea mpaka sasa, mpaka sasa Kuna wachawi wabaya sana, kama kuna wachawi wabaya sana ni manabii wa uongo.
Amen.